Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni bwana ni sakata zima la SHABALALA. Ni kwamba ameisaliti Simba kama VANPERSIE alivyoisaliti ARSENAL. Bwana, huo ndo mjadala ambao umekuwa ukitrend huko mtandaoni sasa hivi.
How I do, we are gonna run the
Kama unavyofahamu ni kwamba kijana huyu bwana ametoka klabu ya Simba na alikuwa team captain wa timu hiyo, lakini kutokana na kwamba kuto kusajiliwa tena huko, moja kwa moja bwana amepata fursa, amepata nafasi ya kwenda kukipiga katika klabu ya Yanga, ambapo tunafahamu kabisa kwamba ni klabu pinzani, watani wa jadi. Ni kwamba ametoka Simba kwenda Yanga, moja kati ya vitu ambavyo huaga vinazuaga mijadala mingi sana, na hicho ndicho ambacho kimetokea this time. Sasa kutokana na hiki ambacho kimetokea bwana kwa SHABALALA, bwana, jambo limekuwa ni zito kweli kweli. Nataka hapa nikusomee baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na swala zima la SHABALALA kuonekana akiwa anashangilia kweli kweli kuhusiana na ushindi wa timu ya Dar es Salaam Young Africans katika kombe la Ngao ya Jamii, ambapo kutokana na furaha aliyoionyesha watu bwana wamekuja kulizungumzia hilo swala to the maximum.
Wanna see the world. I wanna take it all.
Peji mbalimbali bwana hapa zimekuja kuzungumzia hii issue. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika kwamba SHABALALA ameisaliti Simba kama VANPERSIE alivyosaliti ARSENAL.
I wanna see the world.
Bwana hapa chini wameandika kwamba bwana, mnamo tarehe 4 Julai VANPERSIE alitangaza kwamba hata saini tena mkataba na ARSENAL. Bwana, hii ilifuatia kuvunjika kwa uhusiano kati ya VANPERSIE na klabu hiyo, ambapo VANPERSIE yeye na afisa mtendaji mkuu wa ARSENAL Ivan Gazidis ni kwamba hawakukubaliana kuhusiana na mwelekeo wa klabu mbele ya matumaini ya kutwaa taji la Premier League.
Moment I've been dreaming of my whole life.
Sasa VANPERSIE bwana alihisi kwamba nafasi yake kama nahodha wa klabu na mshindi wa kiatu cha dhahabu cha msimu huo ni kwamba ingesababisha maoni yake kuthaminiwa.
Running
Ingawa VANPERSIE anadai kuwa ARSENAL hawakumpa mkataba mpya kufuatia kwa mazungumzo yao, alisema bado anashukuru klabu hiyo ya ARSENAL na Arsene Wenger akiwa na hana kinyongo chochote dhidi ya Gazidis, na pia vilevile akatimka Manchester United. Alipokutana na ARSENAL kwenye uwanja wa Old Trafford kipindi VANPERSIE sasa anachezea Manchester United, alipokutana na timu yake ya zamani Old Trafford pale ambao ni ARSENAL ilivyokuja, ni kwamba alifunga goli na pia vilevile alipofunga goli hilo alishangilia, kitendo ambacho kilionyesha kuwa ni msaliti. Sasa ukizingatia hilo alilolifanya VANPERSIE na pia vilevile jana tumeona bwana, ambapo tuliona kwamba okay, siku ya dabi juzi ile ni kwamba tuliona aliyewahi kuwa nahodha wa klabu ya Simba Hussein Mohamed Mohamed Hussein ni kwamba alishangilia sana baada ya Yanga kuifunga Simba. Kitendo hicho pia vilevile tunaweza kukitafsiri kama usaliti, kama the way ambavyo VANPERSIE alivyofanya kwa ARSENAL. Ukiwa kama mdau na maoni gani?
Even let us.
Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.